Kwanza unajisikiaje kwamba umechora mchoro amepewa Rais Samia? Hivi sasa tunapozungumza ni moja ya vitu ambavyo Rais Samia anavimiliki ambavyo wewe umevifanya kwa kutumia mikono yako.
Kwanza najisikia furaha kubwa sana, lakini pia ni kama imeniongezea ari na nguvu mpya ya kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi.
Na kauli ambayo Rais aliitoa mara baada ya kukabidhiwa zawadi ile, wakati ameshaiangalia, akasema hata kama wana TBC wangejichanga wakampelekea fedha, lakini isingekuwa na thamani kama ya ile picha. Ulijisikiaje?
Hapo nilijisikia vizuri na kuona thamani ya kazi yangu kwa sababu ni viongozi wachache ambao wanathamini sanaa yetu ya uchoraji. So ukiona kama Mheshimiwa Rais anaichukulia kwa ukubwa hivyo, inatupa moyo sana. Sio mimi tu, ni wasanii wengi ambao wamenitumia message kuonyesha kwamba sanaa yetu imeenda zaidi.
Picha ile ulikuwa umeshaichora tayari?
Yes, hiyo picha nilishaichora before kama mwezi mmoja ambao umepita. Yes.
Wakati unaichora ile picha ulikuwa na matarajio gani?
Matarajio yangu wakati na kabla hata sijaichora ilikuwa ni kuweza kuonyesha mama ni kama mama yetu, ni kama mlezi, ni kama kiongozi wetu, ni amiri jeshi mkuu, rais wetu. So na lengo ilikuwa ni nipate nafasi ya kuweza kumpelekea, kumkabidhi kama zawadi.
Ulitarajia ingekuwa mapema kiasi hiki kwamba umeichora mwezi mmoja uliopita na hivi sasa tayari mama ameipokea na ameifurahia?
Mwanzoni niliamini kwa sababu ni kabla sijaikamilisha nilikuwa najua kabisa kitakachokuja kutokea ni kitu ni kikubwa. So niliamini ningeimaliza tu ingeweza kusambaa na kuweza kumfikia mama na ningeweza labda kuitwa na kwenda kumkabidhi. Lakini ikawa kinyume kidogo kwa sababu nilijaribu sana kushirikiana na baadhi ya watu kuweza kufanya connection, lakini ikawa kama imestaki kidogo. Lakini katika moyo wangu nilikuwa naamini kabisa hiyo lazima itafika kwa mama kwa njia yoyote.
Iwe isiwe.
Yes.
Waswahili wanasema penye nia pana njia, na hatimaye imefika kwa mama, lakini bado matarajio yako yote hajatimia. Ulikuwa unatamani wewe mwenyewe umkabidhi. Pengine mama kama anakutazama muda huu, unapenda kumwambia nini?
Kwanza ni nashukuru sana kwa kuweza ku appreciate sanaa ambayo nimefanya, lakini sio nimefanya tu, ni uwakilishi wa kukubali sanaa ya uchoraji kwa Watanzania. Lakini pia ningependa kupata nafasi kama ingewezekana wa kukutana naye. Unajua kila mtu una matamanio ya kukutana na mtu na kumwelezea vitu ambavyo ambao mnahitaji kwenye sekta yetu. Kama sekta yetu ya uchoraji tuna vitu vingi ambavyo tunavihitaji. So ingekuwa ni vizuri sana ningekuwa nikikutana naye ndo kuna vitu ambavyo napaswa kumwambia.
Unaweza pia ukatumia fursa hii kumwambia baadhi ya vitu ambavyo kama itatokea fursa unaweza kumwambia moja kwa moja akiridhia, lakini vile vile unaweza kumwambia kupitia TBC.
Katika sanaa yetu kuna baadhi ya vitu vichache, lakini naweza kutaja vitatu. Kimoja ni hatuna sehemu za kuonyeshea kazi zetu kama National Galleries. Ukienda kwenye nchi za wenzetu, nchi nyingi za Ulaya na Afrika, baadhi ya nchi utakuta sanaa inathaminiwa kwa ukubwa sana, sanaa ya uchoraji. Kuna galleries ambazo ni za ki national galleries ambao wasanii kunakuwa na kazi za sanaa pale, watalii wengi wanakuja kuangalia hizo sanaa, lakini pia wananchi, lakini pia unaweza mkauza mkapata pesa za kigeni. Lakini kingine ni tuna uhaba sana wa, sijajua kama ni waagizaji au ni kitu gani, materials hatupati kwa wingi sana. Lakini kitu kingine cha muhimu
Na malighafi ambazo mnazitumia nyie hazipatikani hapa nchini mpaka ziagizwe.
Yes, mpaka uagize kutoka nje. Lakini kitu kingine ni kutambulika. Unajua katika nchi za wenzetu unakuta msanii Wanakuwa ni matajiri sana, wanakuwa wanaingiza hela nyingi sana za serikalini, ni kwa sababu wanakuwa wanatambuliwa na viongozi. Kwamba kwa mfano kama mimi nilipofanya hii ni kazi kubwa ambayo naamini East Africa hamna kazi kama hiyo, hakuna msanii anayefanya kama hii. Ingekuwa na mimi naweza kutambuliwa, watu wengi wangeweza kuja kwangu, wangeweza kuona kumbe kuna mtu anafanya hivi, na ndio kutangaza taifa, kwa sababu mkiwa na wasanii wakubwa ndio taifa linakuwa. Ndio maana tuna wasanii wanamuziki wakubwa, tuna wachezaji mpira, tuna wabondia wakubwa. Ndio inatakiwa na kwetu tutambuliwe.
Umesema ni kazi kubwa na pengine hakuna msanii mwingine anayefanya kazi kama hiyo hapa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Umejifunza wapi kufanya kazi kama hiyo ya kipekee?
Hiyo sanaa nimetumia muda mrefu kuweza kufanya practice. Nilikuwa najaribu kutafuta kitu tofauti na wasanii wengine, na sio hiyo tu, kila baada ya muda huwa natafuta kitu tofauti, kwa sababu kila nikifanya kuna baadhi ya wasanii wanajaribu kufananishia, kwa hiyo mimi huwa najaribu kuhama. Kwa hiyo sije ukaona kitu kingine tofauti kabisa na hii. Japokuwa hii ndo ni latest, ni mpya, nilikaa nikafikiria, nikaanza kufanya practice kwa muda, baadaye nikapata hiyo kitu. Yeah.
Tukiangalia ile picha, ukikaa upande mwingine naonekana picha nyingine, upande mwingine picha nyingine, ziko picha tatu.
Ndio.
Kwanza uchaguzi wa hizi picha, nini kilikufanya ukachagua picha zile, na hizo picha zenyewe pale ni zimechorwa kabisa?
Yeah, hiyo picha yangu ni 3D, kwamba ukiwa kadri unavyoizunguka inabadilika. Ina picha tatu na ilinichukua vigumu sana kuweza kuchagua picha. Ilinichukua muda mrefu nikiwa najaribu kuchagua, hadi kuna picha za mtoto wa mama ambao kuna mmoja alifananishia, si inafanana sana na mwanangu. So nilikuwa nao na yenyewe, nilikuwa nimefikiria mwanzoni nianze kumchora kama akiwa mdogo, kadri unavyozunguka nazidi kuwa mkubwa. Nikajaribu kufanya, lakini naona ikawa inagoma kwenye uzee kabisa ule mkubwa, ikawa imenigomea. So ndo nikaamua tu kufanya ile mionekano mingine miwili mitatu, kama ni mama kiongozi, amiri jeshi mkuu. Yeah.
Hongera sana. Nimeona pia wakati wa taarifa ile ya Zawadi ya Swale kuna baadhi ya picha za viongozi mbalimbali umewachora. Nimemwona Dr. Mwakyembe, nimemwona waziri wa TAMISEMI Bashungwa. Pengine tumia fursa hii, wanaweza wakafanya kitu wakaja wakazinunua picha zao.
Yeah. Shukrani.
Tumia kuwaomba. Au ambao umewachora unawajua wewe.
Yeah, zile picha actually ni mi huwa nafanya commissions, watu wanaleta order nafanya, lakini pia ni mara chache sana kukuta kwenye studio yangu picha ambayo ya sura ya mtu tu nimeichora. Ndio maana ya mama ndio ilikuwepo kwa sababu ilikuwa ni matamanio yangu kuifanya na kumpatia kama zawadi.